Naam, mtazamaji, ndipo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ikitoa hati ya kukamatwa kwa Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu pamoja na aliyekuwa Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant na kiongozi wa Hamas Mohammed Deif huko Gaza, Afrika Kusini imepongeza uamuzi wa mahakama hiyo ya kutoa hati hiyo. Netanyahu na mwenzake Gallant walishutumiwa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita katika eneo la Gaza tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 2023 hadi tarehe 20 mwezi Mei mwaka huu. Idara ya Uhusiano wa Kimataifa ya Afrika Kusini DIRCO imesema kutolewa kwa hati ya kuwakamata watu hao ni jambo la busara kushughulikia unyanyasaji wa haki za binadamu huko Gaza. Afrika Kusini imesisitiza kuendelea kujitolea kwake kuheshimu sheria za kimataifa na kutaka mataifa ambayo ni wanachama kutekeleza majukumu yao kulingana na utaratibu uliowekwa na sheria za Roma. Hata hivyo, Afrika Kusini ilishindwa kutekeleza hati ya kumkamata kiongozi wa Sudan Omar al-Bashir alipokuwa ziarani Afrika Kusini mnamo mwezi Juni mwaka 2015. Mwaka jana ilionekana mvutano kumkamata au kutokumkamata Rais wa Urusi Vladimir Putin kama atahudhuria kongamano la BRICS katika mji wa Johannesburg. Putin aliepuka kukamatwa baada ya kuamua kufuatilia kongamano hilo kupitia mtandao. Mapema mwaka huu serikali ya Uingereza ilikosoa uamuzi wa Afrika Kusini wa kuwasilisha kesi dhidi ya Israel katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki za Mauaji ya Kimbari katika vita vya Gaza. Wakati hayo yakichomoza, kwa upande mwingine, Rais wa Marekani Joe Biden ameghadhabishwa na hatua ya Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Jinai ICC iliyotoa hati ya kumkamata Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusiana na mashtaka ya uhalifu wa kivita huko Gaza. Marekani si mwanachama, lakini kunaonekana kuwa na mgawanyiko hata miongoni mwa wanachama. Serikali ya Uingereza haijatoa tamko lolote. Hata hivyo, mbunge mmoja wa chama tawala cha Labour, Emily Thornberry, anasema nchi yake ina wajibu wa kutekeleza amri ya mahakama hiyo ya ICC ikihitajika kufanya hivyo iwapo Netanyahu atathubutu kuingia Uingereza. Tuliweka saini kuridhia mkataba wa Roma unaotoa taratibu za utendaji kazi wa mahakama hiyo, kwa hivyo majukumu yetu kuhusu hilo yako wazi. Kwa kifupi, tunawaunga mkono mahakama hiyo ya kimataifa ICC. Ni koti huru na kama imeamua Netanyahu ana kesi ya kujibu mbele yao na tayari wametoa waranti kwamba akamatwe, basi hatuna budi kuzingatia hatua hiyo, alisema. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.